Za intro ya Deestar. Na hii sijui jina lake napewa hivyo hivyo tu itaitwa intro. Maana mimi nitakuwa sielewi yani vitu vingine. Tupo kwenye ule muda ambao tunasema siku zote hizi ni ngumu kumeza kwa sababu mziki wa hip hop kwa asilimia kubwa zamani rap watu walikuwa wanaichukulia kama mziki wa kihuni sana. Lakini kwa sasa hivi kuna wasanii wengi wamepata mafanikio kupitia mziki wa hip hop. Na mfano sasa hivi tunakwenda kupiga story na Deestar. Mimi nataka Deestar kabla ya yote yani. Kwanza anze kuniambia. Wewe ni mwanangu sana ujue.
Yeah, for real.
Na wewe kama ni mwanangu sana, hivi unaweza ukanitajia wasanii watatu wa hip hop kwa hapa Zanzibar
Yeah, for real.
ambao unawaelewa kinoma, yani kwamba wewe hata kama linatokea nafasi ya kuachia nao jiwe
Oh yeah.
unawafesi yani bila kuwa na chenga wala nini, yani hainaga kuna nini, hata kama usingizini umeamshwa tu mzee baba wasanii watatu wa hip hop kutoka hapa Zanzibar na wataka hao.
Ah, okay. Wa kwanza kabisa namkubali sana Ison.
Mistari.
Yeah, Ison Mistari.
Zenji Boy.
Yeah, Zenji Boy.
Nimesikia kwenye intro pia umesema wewe mwenyewe ni Zenji Boy japokuwa sio Ison.
Yeah, for real. Niite Zenji Boy japokuwa sio Ison. Yani for real.
Sawa, tumeishi hapo.
Oh yeah.
Tukirudi kwa msanii mwingine,
Ah, mwingine kwa kwetu hapo bwana ise, ukitaja wasanii wa hip hop bila kumweka Chabi 6 mashine sifikirii kama utakuwa umefanya poa yani for real.
Kwa nafasi ya pili wewe kwako anasema Machabi.
Yeah, nafasi ya pili itakuwa amesimama Chabi.
Tatu na mwisho.
Lakini tatu na mwisho, tatu na mwisho. Ise, tatu na mwisho, tatu na mwisho, tatu na mwisho sema nini?
Kipengele. Zoezi hilo. Umepigwa na kitu kizito kichwani.
Ah, yani kwangu mimi yani wasanii ambao nawakubali kutoka Zanzibar. Yani for real ya mimi wasanii ambao nawaelewa sana kiukweli.
Ni hao hao.
Yeah, for real.
Yaani watatu hakuna nafasi.
Ah, tatu.
Basi jiweke hata wewe mzee.
Ah, ni mimi mwenyewe mzee. Nipo kwenye listi.
Watatu natakiwa jiweke hata wewe mwenyewe.
Eh, kabisa.
Msikilizaji, dakika ni 34 ambazo tuko nazo hapa. Hii ni Hot Hip Hop ya 97.3 Bahari FM. Tuko na kijana kutoka Mwera.
Oh yeah.
Anaitwa Deestar. Ana jina lake bana, anaitwa Idris. Si yule ambaye anafanya comedy na yupo kwenye BSS, no. Huyu ni msanii wa hip hop. Ushawahi kufikiria kuimba bro?
Ah, kidogo ingawa sio sana lakini
Kidogo.
ya kidogo sana hivyo pia ni kuchanganya kwa sababu ujue si tumekulia kwenye malezi ya hip hop, kwa sababu kuimba kidogo inakuwa ni kipengele kiukweli. Hata kuanza sijui hata naanza vipi, lakini sema inakuwa kipengele sema.
Yeah, sure. Lakini unapenda nyimbo za kuimba?
Hapana, mziki
Wasanii gani wa kuimba unawasikiliza sana mzee?
wasanii wa kuimba ambao nawasikiliza sana kwa hapa Zanzibar.
Kwa hapa Zanzibar.
Kwa hapa Zanzibar Sultan King namsikiliza sana, namsikiliza Smile the Genius na wapo wengi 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 sana.
Oh yeah. Kama unapata nafasi labda ya kuchagua msanii mmoja afanye naye ngoma ile kubeba ghafla.
Ya ghafla.
Afanye unyama yani japo kwenye kiitikio kimoja kikali sana.
Okay, kwa sasa hivi bwana Smile the Genius nafikiri is the best artist kwa sasa hivi yani for yeah, Smile the Genius, yeah, kwa sasa hivi.
Smile kwa sasa hivi. Ingekuwa before
Before ilikuwa ni Sultan King.
kwa ukapitwa.
For yeah, Sultan King kama ka nini kidogo. Yeah, Smile the Genius for by the way, Sultan King pia ni msanii ambaye yuko good sana na mnamkubali sana. That's why hata kwenye hii project yetu naye ya tumempa joint naye aje kidogo angalau kuja kuonesha ya kuja kutupa joint nini pale nguvu nguvu kidogo.
Hiyo Hatari sana.
Yeah, that's it.
Bwana kwanza Mwera wanasemaje mzee?
All good bro. All good.
Bana fresh sana bana. Msikilizaji wa 97.3 Bahari FM. Bado tunazungumza na Deestar mpaka 5 kamili za usiku, ambapo kama ndo kwanza unafungua redio yako muda huu, hii ni Hot Hip Hop ya 97.3 Bahari FM. Bana kuna wana kibao kutoka Tanga. Tunasikilizanaga vizuri sana bana. Bana unajua zamani ilikuwa Tanga ukikatisha katisha mitaa fulani hivi ukipiga kifuu cha nazi cha sema. Nirejeshe. Bana Hamisi kutoka maeneo ya Anaitwa Hamisi Tomu kutoka Kibuyuni Star Camp, anasema tuko pamoja sana. Asante, tunakushukuru pia. Hamisi anasema Beka Moyo Ziwani Pemba Manzue, nakukubali kinoma. Haina mbaya pia nakushukuru mzee. Mimi mwenyewe nakueleweni kinoma wa Pemba wise. Ndio maana nilikuwa nataka nije nioe huko. Asalamu alaikum. Naitwa Mwana. Asante, nakushukuru pia Mwana, na mimi nakupenda pia. Aye, tuko na Deestar. Kuna vingi vya kuuliza. Siku hizi zishakuwa kama intro hizo. Msikii nani anavyofanya?
Hakika hakika.
Umsikii?
Konde Boy. Hakika hakika hakika.
Anaanzia anafanya intro. Bana, issue ziko vizuri. Deestar tumekuja hapa, kuna jambo ambalo mimi nimesikia juu juu.
Oh yeah.
Mimi kama kesho hivyo nataka kufanya barabara lako.
Yeah, for real.
Lengo na mchongo ukoje?
Lengo na mazumuni kabisa ni kukuza game yetu ya msanii ya mziki wa Zanzibar. Umeona, that's why tumeamua pia kushirikisha baadhi ya wasanii wengi kwenye project hii, umeona, kwa ajili ya kuja kutoa support zao na pia kwa ajili ya kuja kuonesha uwezo wao zaidi. Umeona, ndio lengo kubwa sana mzee.
Yes. Nilikuwa nacheki mausikivu nini?
Oh yeah.
Mausikivu yako vizuri na tunaamini sisi wenyewe tuko vizuri na kila kitu kiko vizuri. Bana, kesho nafanya mauzinduzi.
Oh yeah.
Haya mauzinduzi bana, na ngoma ngapi haya?
Bwana, ya mauzinduzi yako na ngoma 6 pamoja na intro.
Ngoma 6.
Yeah, pamoja na intro.
Hivi ambavyo tunazungumza na maana hizi ngoma zote tutazifanyia nini wanasema performance live
Yeah, kwa mara ya kwanza siku ya kesho tukijaliwa inshallah.
kwa mara ya kwanza. Hivi ndio kumbukumbu yote ambayo ishafanyiwa, kuna mtu ashafanya EP hapa Zanzibar akapiga live afu ni mwana hip hop.
Kiukweli mi binafsi kwangu hamna, mimi sina kumbukumbu hiyo.
Una kumbukumbu. Na unahisi Dingili utakuwa ni msanii wa kwanza wa hip hop Zanzibar kufanya EP
Live performance. Maybe huenda ikawa kuna watu tayari wameshafanya, lakini ndio maana nikasema siwezi nikajua, lakini huenda ikawa labda kuna watu ambao tayari wameshafanya ku launch EP ikiwa ni live, huenda ikawa watu tayari wameshawahi kufanya, lakini kwangu mimi sijawahi mimi kuona wala kusikia mambo kama hizi hivyo, kwa sababu
kama Kwani tukisema hamna tunakosea nini? Tukisema hamna,
tutakuwa tujakosea, lakini pia vile vile kwa sababu you never know bro, unajua
no, tukisema hamna msanii wa Zanzibar ashaye kufanya EP tena ni msanii wa hip hop, hakuna.
yeah, for real.
Tukisema hakuna
Hapo pia utakuwa hujakosea.
na nikisema Deestar labda ndio msanii wa kwanza ambaye anakwenda kufanya EP launching, sema panaitwaje?
Hiyo itakuwa ni Amani Mkoa pale Giraffe Pub.
Kiingilio ni
Kiingilio ni 5,000 pesa taslim ya Kitanzania.
5,000. Lakini madafada nini ile?
Wana mama bure.
Bure.
Sijajua sijakuisha.
Madafada bure.
Bure. Imeisha hiyo.
Mtihani sana bana. Hatunaga mambo mingi, ikiwa tayari ni saa 4 na dakika 41, mambo yanakwenda vizuri. Hivi kama unapata nafasi sasa hivi labda ya kusikiliza dude letu moja kubwa, tuweza tukasikiliza dude gani hapa? Alafu tukirudi tutakuja kuzungumza na hawa wana ambao tuko nao hapa, maana naona makamera kaa yote.
Oh yeah. Yeah.
Sasa hivi na maana tutapokuwa wanafanya fanya marecording haya yanakwenda wapi?
Bwana, haya yatakuwepo YouTube tukijaliwa, kwa sababu kuna wengine watakuwa hawajapata nafasi ya kusikiliza show kupitia radio station, kwa sababu wengine wamerudi kazini wamechoka, wao hawajapata kusikiliza, lakini tukijaliwa wakipata time wataingia YouTube pale, kwa watasearch tu Deestar Sniper kwenye akaunti yangu ya YouTube, basi watapata mpango mzima, kilicho bora zaidi kinapatikana pale.
Yo.
Kwa maana hiyo mambo ya kusubscribe yanahusika tu pale.
Kwani tukisema kama tunagusa goma moja hivi ambalo kesho litaenda kufanya unyama kwenye ile EP yako, unaweza ukachagua goma gani hapo mzee?
Ai bwana, mimi nahisi kama wanangu. Wanangu.
Kwa nini wewe wanangu?
Wanangu kwa sababu ni watu ambao nawakubali sana bro. All day yani mimi nawakubali sana wanangu. Na ndio maana hata hapa yenyewe pia nimekuja na wanangu si.
Umekuja na no.
Hakika mzee.
Kwake Deestar Sniper kutoka Mwera, na hivi kesho tunatarajia kufanya uzinduzi wa EP. Sisi tunasema uzinduzi, ukisema launching ndio unachanganya watu wengi. Unajua si wengi akina Makame bro.
Hakika.
Bana, sasa kina Makame alafu ukiwapeleka tena USA inakuwa tena kipengele bro.
Malonji. Hakika.
Tunafanya uzinduzi wa EP na hii ndio kwa mara ya kwanza.
Hakika. Kwa mara ya kwanza.
Acha tujoin na hii kitu, tunasikiliza ngoma inaitwa Wanangu, alafu tukirudi hapa naona kuna wana hapa. Ndio nini Mopao?
Mopao.
Hatari.
Worldwide.
Spika washaiua hiyo.
Wanangu so wanao, kwa hiyo siwafananisha wana mambo ya ki. Wanangu old school wapo cool, kwa hiyo kiwaona muda wote. Wanangu kazi kaza chapa kazi, sio kila muda wanawaza. Sniper, I'm just speaking for my nigga from west side alonifanya mimi hapana ringa, mimi hapana vimba, cutie weshu bongo upate mimba. Since day one tulivyo miti mimi na wanangu, si tunaenda sawa, japo sometimes nazinguana, yanaisha bwana, kozi sisi sote ni wongwana. Wapo wanangu nilotoka na utotoni, enzi za kudrive ringi na kuangalia katuni, enzi za kujifunza kuchoma kushi pia mambo li, enzi za kuiba gari ya dinge bila leseni. I have a lot of story bitches nigga boss listen, nisi tumetoka mbali, mimi na wanangu niamini. Wanangu so wanao, kwa hiyo si wafananisha wana mambo ya ki. Wanangu so wanao, kwa hiyo si wafananisha wana mambo ya ki. Wanangu old school wapo cool, kwa hiyo kiwaona muda wote. Wanangu kazi kaza chapa kazi, sio kila muda wanawaza. Be humble, sit down. Fiese nima ndo na round kwa town. Be humble, what now? Usiwafananishe nangu na nao. Sisi kwenye pesa tupo, kwenye mapenzi tupo, all day all time. Pirika kasmati papo tulipo shikando hapo maujanja kadije Mansu kamata roho mbaya dada tuwezi kuga pasu.
Oh. Uza.
Shout out my big brother Mopo Jimmy Olo Siki Bingi Ndolo nipa chance easy easy nikapiga tis naona tamba walls and tis and I'm up working hard like whiny wizy, whiny wizy money maker wanna make a lot of cash. Step with my crew tunakwenda juu juu school.
Ya sawa bana, ni balaa zito sana msikilizaji wa 97.3 Bahari FM. Ni unyama ambao unausikiliza live kutoka Ngazimia Migombani, Z-Town Zanzibar, ikiwa tayari ni saa 4 na dakika 45. Nini maoni yako kutokana na kile ambacho anakifanya Deestar? Lakini pia kesho ni uzinduzi rasmi. Balaa zito bana, litakufa jitu. Nathan kutoka Chumbuni, nakushukuru na kupenda pia. Asante bibie. Anasema pamoja sana DJ Mansu na Deestar, haina mbaya pia nakushukuru sana, haina noma. Lakini tuko na timu hapa. Wewe DJ Mansu, mimi namuuliza tu Deestar, kazi huwa anafanya studio gani?
Oh, yeah. Aye bwana, kazi mi huwa nafanya studio tofauti tofauti sana.
Studio tofauti.
Tofauti tofauti sana. Lakini kwa hapa Zanzibar kwa sasa hivi studio ambayo nafanyia sana kazi ni Good Vibes Empire. Chini ya producer Homas, ipo Mwera pale pale. Ipo West Side Mwera.
Balaa. Bana Mopao, mambo vipi bro?
Yep. Eh bwana, good brother.
Za siku mingi.
Salama sana.
Fresh.
Fresh sana.
Naona uko na kijana mzee.
Eh bwana, simuona tunavyojikongoja wenyewe.
Mnajikongoja. Taratibu mzee.
Yep.
Mungu ana bless. Hivyo.
Haina noma.
Karibu sana mzee.
Eh bwana, asante sana sana. Yep. Nakumbuka last time nimesimama hapa mwaka jana mwanzoni mwanzoni hivi. Hii bwana, bonge la shout kwanza unatupatia shavu support kubwa sana.
Yo.
Hiyo haina kipingamizi mzee. Eh.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunafanya kile ambacho tunakipenda kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Kwa hivyo tunajikuta kuna kitu kingine, yani haina kufosiwa, inabidi ujifosi, yani haina kufosiwa.
Eh,
Zaidi na kwamba kuna kitu kinatokezea, kama ni kizuri Basi unajifosi mwenyewe, yani haina kufosiwa hiyo mzee mkubwa.
Unajiforce mwenyewe. Yep.
Nataka kufahamu sasa, labda Mopao amesimama upande gani kwa upande kwa Deestar?
Mara ya mwisho ulisikia interview yangu, mara ya mwisho nifanye hapa kama ambaye mtu unasimamia kazi zake kwa namna moja au nyingine, mwanangu sana yani, kwa support kubwa sana tunapeana kwenye kila kitu, kuanzia street home mpaka kwenye kazi zake.
Oh yeah.
Kwa hiyo hili tukio la kesho limeandaliwa sana. Kwa kuna vibe la kutosha kama unavyosikia hivi, na kesho kuna mambo ma surprise ya kutosha.
Tutegemee nini sasa?
Da, kwanza kutegemee bonge moja la show ambazo ngoma zote hapo tumegusia ngoma mbili, pigwa hiyo intro na hiyo wanangu, lakini kuna ngoma zingine zimesimama hapo tano hizo, acha mzee. Kuna hip hop za hatari, kuna gomba moja zimepigwa amapiano, alafu utashangaa mwenyewe amapiano, alafu zimeingizana track moja la hatari humo ndani.
Yeah. Rap.
Kwa hiyo kuna unyama mwingi utafanyika kesho, lakini yote kwa ajili ya wanawetu, kwa ajili ya wanaopenda mziki mzuri, na ndio maana kesho pia tukasema sio wote unajua wanaosikiza hip hop sana ngumu.
Yeah.
Ndio maana kwenye hiyo EP unakutana na mapiano humo ndani. Tukasema haitoshi, tukamchukua mkongwe mmoja Sultan King atakuwepo kesho kutoa support. Unajua mziki wake, unajua kazi zake, kwa hiyo utaangalia mwenyewe hilo joint venture litakavyokuwa.
Yo.
Deestar atapiga ngoma zote humo ndani, utasikia watu wameimba, utamsikia Bari ameimba humo, kuna YD humo, kuna Disminer humo, wanaosikiza mziki mzuri wa Zanzibar wanawajua hao watu. Kwa hiyo humo ndani kuna featuring kubwa la watu ambao wanafanya vitu vingi sana, lakini kidogo tu niwaambie, hizo ngoma zingine zimetengenezwa South Africa, zingine zimetengenezwa Kenya, zingine zimesimamiwa hapa hapa na Homers.
Kazi kubwa. Oh yeah.
Kwa kuna ma producer waliofanya hizo ngoma kama producer watano tofauti. Kwa hiyo tegemee kuonja ladha fulani hivi tofauti sana.
Tofauti tofauti.
Yeah.
E bana, kwa washikaji wote, wadau wa Juba, mamen, wana wote.
Yeah.
Hii tukitoa wanawake sasa, japo wanawake na wenyewe siku hizi ni wana.
Ni wana.
Kiingilio bwana pale ni buku 5 tu.
Yeah.
Tunasema wenyewe ukikunja hivyo unapata mkono wa nyau.
Kunja mbona mkono wenyewe
Kama kawaida.
Shilingi 1000 moja hivi zinakuwa 5.
tano.
Buku 5 mkono wa nyau.
Hakika.
Ndio unapata kuzama ndani. Lakini kama unakuja na mchuchu nini, ye free mzee baba.
Yeah, free.
Kama kawaida.
Na kama unaweza ukamtanguliza nini akatangulia akaingia bure, alafu kitakachofuata wewe ukija mtonyo ni buku 5.
Tano.
Lengo nia si kwamba tunachajishana yani. Mimi nilisikia tu tunafanya hivi ili kuweza kufanya kitu kingine kiendelee kuwa bora zaidi.
Yeah.
Yeah, for real.
Tunasapotiana.
For real.
Ni support.
Na hii ndio njia ya kuweza kusupport muziki wa Zanzibar ukue. Yaani usije ukasikia kwamba eti mbona kuna kiingilio na nini hapo ukaanza kusema da jamaa baada ya kupiga hela. Hakuna hela pale, kwa sababu mtu ukifikiria vitu vingi ambavyo vimefanyika, unajua gharama nyingi, mtu kwenda studio anatoa pesa, kufanya hivi pesa na nini.
Toa pesa.
Sasa hizo buku tano tano kidogo waga zinakuaga mwisho wa siku zinapush mambo mengine.
Yaani hiyo kiukweli hiyo buku tano imekuwa kwa ajili ya support tu kama wanavyosema.
Yo.
Wanaojua mziki mzuri, wanaojua shows zinazofanyika, ukiwa umeweka wasanii wakubwa kama Sultan King ndani, hamna kiingilio cha buku tano mzazi.
Oh yeah.
Yeah, tumeweka kiingilio cha buku tano just support wanaote waje kusikiza mziki mzuri, waje kuona mziki mzuri na ladies free. Kwa hiyo mwanangu, kunja kitaa kama tia, tinga pale Giraffe Pub kesho, afu tule good time.
Wanawake bure. Na hii kwa jinsi ambavyo tuko nayo ni kwamba kuna nyimbo nyingi za kuweza kuelimisha.
Yeah, for real.
Yeah.
Bana, kwa hata kama kuna wazee nini hawa wanakuaga. Kwani pale kuna zile tule monde?
Kama kawaida.
Sivyo eh?
Kama mpe muruke, mpe huyu, muruke huyu.
Tule monde, mupe muruke. Anasema DJ Mansu, wewe jamaa umetisha sana hao. Muhimu dua tu nisome kama Suleiman Alhaji kutoka Ole Kianga. Sasa mwanangu wewe kutoka Kianga hapo. Unateleza tu mpaka pale Amani.
Unateleza.
Eh, hakika.
Ya kujoin pale hapo buku 5.
Kama kawaida.
Ah, wewe naye bana utakuwa bahili sana mzee baba. Hebu njoo tukutane kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa kwenye show.
For real.
Anasema DJ Mansu sema yo, na mimi nasema yo. Umetisha sana bana. Nisome kama Hussein Halidi kutoka Chwale Chambani. Ah, ni washikaji zangu kutoka Pemba. Ni Pemba mwanangu, boti lako moja tu. Sina uli bei gani? 20,000 eh? Unavuka zako maji Unguja. Mzee baba, tunakula show. Asubuhi unageuka, acha ubahili. Ngoma kali sana bana. Anaitwa R5 kutoka maeneo ya Chuini Town.
Yeah.
Bana, Chuini mlima sana bana. Sasa cha mwisho hapa Deestar ambacho tuko nacho.
Oh, yeah.
Na timu kubwa ambayo tunatamani sana tuzungumze mambo mengi. Mimi natamani sana hata na kesho kama tutapata nafasi. Sema sasa hiyo kesho ndio itakuwa ni siku ambayo muda huu ndio tuko pale.
Yeah.
Sina kwenda fanyika usiku ile.
Yeah.
Yeah.
Saa ngapi mpaka saa ngapi?
Hiyo kuanzia saa 1 nafikiri milango itakuwa iko wazi.
Jioni.
Yeah.
Saa 1 jioni. Mwisho
Saa 1 jioni mwisho huko mzee tena kwa sababu sisi tunajua muda wa kwanza.
mkumuruge. Wakumaliza hatujuaji.
Vibe linavyokupa tu kumaliza hiyo.
Unakuta sisi ndo wale tumesahau shuka. Yaani tunasema pale unakuja unaruka ngoma mpaka mswaki.
Kama kawaida.
Kwani baada ya uzinduzi hakuna teki nini ile watu waruka nalo.
Hizo kama kawaida mzee, kwa sababu kuna performance ya wasanii wote. Hii performance ya ku launch EP yetu, baada ya hapo watu wataruka debe kama kawaida.
Waje. Unakosaje kuja kuruka debe?
Si ndio hapo sasa.
Mkutano unapata
Kwa hiyo support zao ndio kila kitu kwetu, umeona? Hivyo.
Bana, jambo la kumshukuru Mungu. Sasa tunataka tujue sasa kwenye hizo digital platform tunapatikana vipi?
Oh yeah.
Bana, unajua kila mtu kuna watu wana ma AKA yani kama 50.
Yeah, for real, for real, for real.
Deestar AKA Nyau, Deestar AKA nani? Si unajua ile mtu ukiingia sehemu unamchanganya mtu.
Hakika. Hakika.
Unamchanganya.
Tunapatikana vipi mzee?
Bwana, ukiingia kwenye YouTube channel yangu ni Deestar Sniper. Hiyo tayari imeisha. Umeona? Kwenye Instagram ya kwangu mimi ni Deestar_Sniper. Facebook pia napatikana kwa Deestar Sniper, imeisha hiyo. Ukiingia kwenye Audiomack ni Deestar Sniper, SoundCloud ni Deestar Sniper, Spotify Deestar Sniper, Deezer, Shazam, kote mimi natumia jina la Deestar Sniper. Kwa maana hiyo wewe ukichora, hata kama ukiingia Google tu, basi ukiandika Deestar Sniper, basi Google wenyewe atakwambia bwana huyu kijana ni mtu fulani. Kwa maana hiyo yani wanakuwekea tu madubwana yote pale, wewe una stream, una subscribe kwenye my YouTube channel yetu pale, ili kusudi tuzidi kusonga mbele zaidi. Pia usiache kutufollow pia kwenye account yetu ya Instagram SSRWORLDWIDE INC. Pia iko pale kwa ajili ya kupata update zote, kila kitu ambacho kinaendelea. Jimmy Van Handen also kwenye account yake ya Instagram. Hivyo sote tupo Instagram. Kwa hiyo support kwa sana ndio tunaomba.
Bana wanetu we, si ndo tushamaliza show hivyo. Tunakusanya vyetu tusepe. Tunasema hivi, kesho tukutane kwa wingi kwa sababu mwenyewe baba la baba hapa nitakuwepo pale.
Hakika.
Nitakuja nimekula zangu ngwamba moja za hatari, yani kana kwamba hata kama tunakesha mbu hawana kesi na mimi.
Hakika mzee.
Mimi nitaruka nao pale. Kila kitu kimekaa vizuri pia. Msikilizaji wa 97.3 Bahari FM, tukushukuru sana kwa time yako ikiwa tayari ni saa 4 na dakika 56. Muda si rasmi sana kwa upande wetu. Unajua kwa sababu ya mambo ambayo yako mengi sana siku hizi na dunia tangu inaanzishwa inatawaliwa sana na mapenzi. Sana. Yaani mapenzi yani ndio yameiteka dunia. Ukisikia watu wanakwenda kukutana kwenye show ya Deestar kwa sababu ya mapenzi naye. Na ukisikia mtu anaendesha gari ana mapenzi ya kuendesha gari, ukisikia mtu anafanya utangazaji na mapenzi na utangazaji, yani kila kitu ni mapenzi.
Mapenzi ya kuendesha gari. Yeah, for real, for real, for real, for real.
So kuna ngoma moja bana inaitwaga I Told You.
Okay.
Mimi nakuwa naielewa sana. Na bonge moja la message ile ngoma.
Yeah, for real.
Na ni ngoma ya Deestar. Ila naamini hii ngoma ipo kwenye mitandao.
Yeah, for real.
Kwani kuna ubaya gani tukisikiliza? Alafu kesho msikilizaji jipange bana. Kesho wakawaka pia tutakutana hapa asubuhi. Alafu na hakika tutazungumza mengi kuhusiana na hii show. Cha msingi zaidi endelea kusikiliza 97.3 Bahari FM. Baada ya hapa utakutana na Red Carpet pamoja na Suleiman Mohamed Kidudu.
Lala huwa niko hoi, kifua kimejaa, amenishinda siko hoi, step again, I'm tired. Yeah.
Nilishasema kama nakupenda se, kilichobaki ni kukutanisha wazee, ila kadri siku zinavyozidi kwenda naona baby